Ikipoteza goli 1-0, Moses akiwaua ama Akwa anamaliza game inaisha hivyo. Yanga hii leo haikuwa vizuri kwa namna hata ilivyocheza. Unaweza kusema tumepoteza lakini tumepambana, lakini unaona Rivers kama walikuwa vizuri, Yanga hawakuwa sawa.
Ya, nakubaliana na wewe kwa kiasi kikubwa. Ukianza kwa kuwatazama Rivers walionekana wamerelax, yani wanacheza wako ugenini lakini wamerelax wakiwa na mpira, unawaona ni timu ambayo haina papara sana za kukimbia, kwa sababu wanajijua hawana haraka ya kutafuta kitu, wako ugenini, wanachohitaji kuwa na tahadhari zaidi. Kwa hiyo wakajaribu zaidi kutengeneza tahadhari kwenye eneo lao, na wakawa wanakwenda taratibu, wanazidi tu kuupozesha mchezo, wacheze taratibu vile ambavyo wanataka wao mchezo uwe na ni kitu ambacho kwa asilimia karibu 80 naweza kusema walikuwa wanafanikiwa, labda mpaka dakika za mwishoni ndiko ambako kidogo Yanga walionekana kama wanajaribu kwenda kwa kasi ambayo ni tofauti na ile ambayo Rivers walikuwa wanatamani mchezo uwe. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Rivers ni lazima tuwape credit, walifanya vizuri, walijua ipi mbinu sahihi ya kuja kuitumia ugenini na kwa namna fulani ikawa imefanikiwa. Lakini changamoto ambazo naziona kwa Young Africans, changamoto ya kwanza kabisa ambayo ilianza kutengeneza mazingira magumu kwenye kikosi chao ni matumizi mabovu kwenye nafasi chache ambazo zilipatikana. Nafikiri kuna nafasi sio chini ya nafasi tatu ambazo Yakuba alipata nafasi, Faisal Salum pia kuna clear chance ambayo aliipata akashindwa kuitumia.
Ilikuwa wazi kabisa Faisal.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna mambo katika football ni lazima ya kuhukumu. Ukipoteza nafasi ambayo ingeweza kuamua mchezo, hasa katika hizi mechi ambazo zenye ushindani mkubwa, ni mara chache sana kufanikiwa kutoka salama. Mara nyingi sana ukiwa umepoteza wewe nafasi ya kummaliza mpinzani wako, basi kivyovyote vile yeye itafika wakati atakuja kukumaliza wewe. Kwa hiyo kwenye hilo Yanga pia ni moja kati ya eneo ambalo lilionekana wana struggle. Nafasi chache zilipatikana hazikuweza kutumika. Lakini ukija kugeuza upande wa pili, Rivers hawakuwa na haraka sana ya kulifuata lango la Yanga. Lakini mara chache pia walizofika kulionekana kuna madhaifu pia katika sehemu ya ulinzi. Unakumbuka kuna tukio la winga yule ambaye ni nahodha wa kikosi cha Rivers akitokea pembeni alijaribu kuingia mpira ndani.
Mara kadhaa amewavuruga sana.
Yeah, anaingia kwenye boxi la Young Africans akiwa hana wasiwasi wowote, na hata wale wachezaji ambao wanajaribu kumfanyia marking, huoni kama kuna mtu ambaye anafanya maamuzi yale ya kimamlaka kwamba sasa huyu ni mtu hatari, inabidi hatua ya muhimu ichukuliwe. Unaona tu kama ni watu ambao
Apewe ulinzi.
hapewi ulinzi ambao wanastahili. Unaona wanakwenda katika ile hali ya kawaida kuanzia kwenye eneo ambalo Adeyum alikuwa anacheza upande wa kushoto wa kiwanja. Na hata ukitazama goli ambalo Rivers walikwenda kufunga, kona fupi inapigwa, wachezaji wa Yanga ndani ya boksi karibu wachezaji 8 wako wote pale, lakini wanakwenda kuruhusu wachezaji 4 wa Rivers wanafanikiwa kuwini mipira karibu mara 4 tofauti.
Kufunga. Yes.
Yani alipiga kona fupi akacheza tena mtu wa Rivers akatoa pasi nyingine ikapigwa cross, anakwenda tena kupiga kichwa mchezaji wa Rivers, wakati ambao defenders wa Yanga walikuwa wanaonekana kama wao wanadhani ule mpira unaenda kutoka.
Ikachezwa. Akatoa pasi, ikapigwa crossing, anapiga kichwa.
Sasa wengine tayari wamebadili direction, wanaelekea katikati kwamba mpira unatoka, kinapigwa kichwa, basi wanakwenda wanaruhusu goli.
Wanataka kurudi katikati.
Kwa hiyo unaona ni goli ambalo karibu wachezaji 8 wa Yanga wamehusika kwenye kosa ambalo limesababisha goli ambalo Rivers wamekwenda kulifunga. Kwa hiyo hiyo unaona kwenye marking Yanga pia hawakuwa makini. Wakati huo nimezungumza
Yanga na kwenye mchezo wake wa kilele cha wiki ya mwananchi dhidi ya Zanaco na Yanga ya leo, unaweza kusema Yanga ni ile ile. Na tumemsikia kocha hapa akizungumzia maandalizi ya msimu pre-season haikuwa nzuri. Tunaweza tukasema Yanga walikuwa wamewekeza nguvu kubwa kufanikisha wiki ya mwananchi kuliko maandalizi ya timu ya michezo hii, hususani hii ambayo inakuja haraka, kwa sababu baada ya wiki mbili ligi pia inaanza.
Ya, nafikiri tulishajadili tukiwa mimi na wewe pia hapa nadhani wiki iliyopita tu kwamba namna ambavyo mpangilio wao kwenye pre-season Yanga mpaka aina ya mechi za kirafiki ambazo wanacheza zilianza kutufanya tutie mashaka kidogo kwa namna ambavyo mambo yalikuwa yanakwenda. Na mimi naungana na kile ambacho hata mwalimu amekizungumza kwamba pre-season haikuwa katika hali nzuri. Hakukuwa na siku za kutosha za timu kufanya mazoezi sahihi kwa mujibu wa ule mgawanyiko ambao unatakiwa mpaka siku ya kucheza gemu yao ya kwanza ya kimashindano. Walijikuta mambo yamekuwa mengi, yani kama timu imejikuta ina vitu vingi vya kufanya nje hata ya ile kazi ya msingi ya kucheza mpira uwanjani. Kwa hiyo nadhani hilo limechangia kwa namna fulani kuwafanya tusiwapate katika ile hali nzuri. Maana yake ni kwamba unaona kwa mfano kuna watu kama nafikiri Bangala hakutumika leo hii. Ni dhahiri unagundua kwamba ukitazama kwa performance yake ambayo tuliiona kwenye ule mchezo wa kirafiki, unagundua sio mchezaji mbaya, lakini kitu ambacho unakiona ambacho inawezekana mwalimu kilimfanya aamini kwamba anatakiwa aanzie benchi asianze kwenye kikosi cha kwanza ni kwa sababu anaonekana hana muunganiko na wenzake. Na ukitazama kama kuna eneo ambalo walimu wengi huwa hawapendi kulichezea, basi ni eneo la ulinzi. Na ndio maana kaanza na walinzi wawili ambao wote wawili season iliyopita walikuwepo, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job.
Na Job.
Wote ni walinzi ambao walishawahi kucheza pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kidogo kuwaamini hata kwa kuitumia historia yao tu kwamba walishacheza pamoja Yanga wote hapa, hakuna kitu kigeni kwao. Sasa ilikuwa ni ngumu uanze na golikipa mpya alafu na defender wakati ambaye pia naye ni mpya. Nadhani ingekuwa ni changamoto hasa.
Mimi siamini kwamba ingekuwa tu ni ngumu. Naamini kwamba mwalimu yupo na wachezaji, yani toka sisi tumetoka kuona mfano na Zanaco, mwalimu yuko nao takribani unazungumzia majuma mawili, mwalimu yuko nao.
Yeah.
Kwa hiyo anapokuja kwenye mechi anamweka benchi, mimi sifikiri kama ni bahati mbaya au labda hakuna muunganiko. Mbona kina Morocco wamecheza wamemaliza? Mbona kina Makambo wamecheza wamemaliza?
Sasa ndo maana sasa nitaka ni kitu kimoja Mkazozo. Unajua issue ya muunganiko, kila mchezaji ana uwezo wake wa kuadapt mazingira mapya. Inawezekana mwalimu baada ya kutazama anagundua kwamba kuna baadhi ya wachezaji at least anaona kwamba hapa huyu kuna muelekeo unaweza ukampanga akaanza kukupa kitu. Lakini kuna eneo jingine unaona ni eneo nyeti, na kila unavyotazama performance mazoezini humuoni kama huyu mtu anaweza kuungana na mwenzake huyu wakakupa kilicho bora.
Kwa hiyo tukubaliane, labda hajachezeshwa, labda kwa kuna sababu nyingine ambayo sisi hatuijui. Lakini sababu kuu tunaweza kusema labda hajachezeshwa kwa sababu hajamconvince mwalimu mazoezini, lakini isiyo sababu kwa sababu ni mpya labda kwa sababu wapo wapya wamekuja na wameingia moja kwa moja na wanacheza.
Ndio. Sasa na ndio sasa kesi hii ya ni huko kumconvince mwalimu. Yaani nadhani tunachotofautiana inawezekana mimi na wewe ni matumizi ya lugha tu. Kwa sababu unaposema kuzoea mazingira huo upya ndio huko ndio ni kumconvince kwenyewe mwalimu. Ndio maana inawezekana ukawa leo umesajili mchezaji kesho akaanza, kwa sababu tu pengine ametrain mara moja tu umegundua huyu mtu moja kwa moja ana uwezo wa kunipa kitu kesho. Lakini mwingine akatrain wiki tatu na bado huoni kama kile ulichokifikiria anacho kwamba tayari kinaanza kuonekana, hakianzi kuonekana.
Anacho. Nimeona wengi akiwemo Priva kwenye peji yake ya Instagram pia akukubaliana na mwalimu kumtoa Yacouba Songne na kumuingiza Ditram Nchimbi, lakini baadaye tukaona Makambo, lakini kesi ya Makambo labda kwa sababu aliumia, alionekana ameumia, lakini ni mtu ambaye alicheza vizuri sana leo pia.
Alishaonyesha kuumia. Ni kweli, ni kweli.
Anatoka Makambo anaingia nani kijana Athman, Yusuf Athman, ambao binafsi yangu niliona Yusuf kaingia, ukaona kuna kitu ambacho amekiongeza pale mbele, lakini watu wanaonekana kama Yakuba asingetoka, kama Nchimbi hapana.
Yusuf Othman ndio.
Saido baadaye amekuja kuingia mwishoni, lakini Saido nikaona naye pia ni tofauti na Athmani ambavyo tumemwona.
Yeah. Inawezekana Mkazuzu, wakati mwingine unajua mashabiki huwa kuna mengi ambayo huwa yapo vichwani. Inawezekana kuna wakati mtu unaishi ukiwa una historia ya mchezaji. Nadhani inawezekana kitu ambacho kinafanya wengi wamkingie kifua Yakuba kwa sababu ndio top scorer wa Yanga wa msimu uliopita. Kwa hiyo kila mtu anaamini kwamba kwa Yakuba kwa namna alivyomaliza msimu anaweza kukupa kitu tu.
Chochote.
Lakini mwisho wa siku mwalimu yuko naye mazoezini na amekwenda kuonyesha kwamba hana tatizo naye, anamwamini, amemwanzisha kwenye mechi.